Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV. Ni ndani ya kipindi cha Funguka na Fursa za Kitaa. Kama unavyoweza kufahamu, leo hii tupo ndani ya jiji la Tunduma, watakwambia mkoa wa Songwe. Kuna vijana tunaweza kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na shughuli za hapa na pale. Kama unavyoweza kuona nimesimama kwenye bajaji, lakini pia jiji la Tunduma linasifika kwa kuwa na bajaji nyingi sana kuliko hata magari. Sidhani kama nakosea, lakini ukweli wote wa mambo tutaujua kwa wahusika ambao wamekaa karibu yetu hapa. Kaka, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elia, ni mkazi wa jiji la Tunduma. Ni mtu mwenye familia yangu na najitambua na mtoto mmoja na mke mmoja. Shughuli yangu nafanya kazi ya bajaji.
Okay, sawa. Umezungumza kuhusiana na bajaji. Cha kwanza unaweza ukatuambia kwamba ni nani labda aliyekushawishi kwamba wewe uweze kuanza kuendesha bajaji?
Mimi kwa mtu aliyenishawishi mpaka nianze kuendesha bajaji, labda mimi ni kama tuseme ni rafiki zangu walionishawishi mpaka nikaanza kuendesha bajaji.
Okay, au rafiki zako ulikutana nao sehemu gani pia?
Yaani ni matembezi tu kama matembezi mengine, kuonana na mashikaji zangu nini. Yaani mpaka kuanza kuniambia kuhusu mpaka mimi mpaka nikaanza kuendesha bajaji. Malaika waliniambia faida za bajaji mpaka mimi ndo maana na mimi nikashawishika kuendesha bajaji.
Okay, sawa. Leo hii vijana wengi wa Tunduma wanaonekana wanaendesha sana bajaji. Unaweza ukasema labda kwamba hakuna fursa zozote zingine ambazo zipo ambazo zinawezekana kufanywa au kuna ukweli wa lolote kuhusiana na hilo jambo ambalo nalisema?
Mimi naona kama bajaji ni rahisi sana kwa sababu vijana wengi wanakimbilia kwenye bajaji. Bajaji ni rahisi sana, alafu ukiangalia sio kazi ngumu sana kuifanya kwa vijana.
Kwa hiyo unataka uniambia kwamba vijana wanapenda kitu ambacho ni kitonga?
Sijamaanisha hivyo. Ila kwa hivi vyombo vya moto, yani kitu rahisi sana kukifanya ni bajaji. Hata malengo tu unafanya kwa sababu bajaji ni kitu rahisi sana.
Ya, mara nyingi vijana wa Tunduma wanapenda kuendesha bajaji za malengo ambayo labda anarudisha labda hela kila siku au ndo ile anapewa mkataba labda mwaka mzima au inakuwaje?
Yaani mimi nadhani ni kipendo chako wewe. Kama ukipenda kuendesha bajaji malengo, kama unapenda mkataba ni wewe, vyote vina faida.
Wewe unaendesha mkataba au malengo?
Mimi naendesha bajaji malengo.
Okay. Sawa. Je, ni changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakutana nazo kama waendesha bajaji hapa Tunduma pia?
Yaani mimi nadhani changamoto ambazo tunakutana nazo barabarani, labda ni changamoto tunazokutana nazo labda ni ajali tu za hapa na pale. Mitikasi tunayokutana nayo ni ajali tu. Hamna kitu kingine kikubwa sana kusema mnaweza kukutana nacho barabarani.
Vipi kwenye swala zima labda la kupokonywa bajaji, maana unajua waizi wapo watu wengi sana wanafanya mambo kama hayo pia.
Yaani kunyang'anywa bajaji kinamna gani, kuibiwa?
Kuibiwa au unakuta unaendesha afu kumbe uliyembeba labda ni mtu mbaya afu akakuzuru namna hiyo pia.
Mimi nadhani kuiba bajaji sio rahisi sana kivile kama mtu anavyofikiria. Sio rahisi sana kwa sababu tunajua hivi vyombo vya moto vimewekea kila kitu ambacho hata mtu akiondoka na bajaji ni rahisi sana kuonekana.
Je, kwa idadi ya bajaji zilizopo Tunduma, huoni kwamba labda huenda inapelekea kukosa wateja ambao labda huenda ungewapata pale ambapo bajaji zingekuwa chache pia?
Kwanza niseme Tunduma ni mji mmoja mchangamfu sana. Kwa sababu gani bajaji zinakuwa nyingi na bado watu watulalamiki kuhusu kupata hela? Kwanza Tunduma tupo mpakani na mji wa Zambia. Unaona? Ndio maana unaona huu ni mji ambao umechangamka, watu wengi sana wanakuja kufanya biashara hapa na biashara zao zinaenda. Kwa hiyo ndio maana ni mji ambao ni rahisi sana. Yaani hatuna tatizo lolote kusema kuhusu bajaji, hata zikiwa bajaji nyingi hamna shida yoyote, tunatafuta tu hela.
Ni kipindi kipi ambacho mnakuwa mna wateja wengi sana? Kipindi cha mvua labda au kipindi ambacho labda ni cha jua?
Ni kipindi cha jua ambacho hela zinakuwa nyingi sana kwenye bajaji. Kwa sababu kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 11 ni kipindi ambacho kikweli wa bajaji tunafanya sana kazi. Ila kuanzia kipindi cha mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili tunakuwa na kipindi kigumu sana.
Sawa. Je, ushaiwaza labda kwamba ukiachana na bajaji labda kuna mishe fulani naweza nikafanya pia?
Mimi nadhani ukiachana na bajaji, mishe ambayo mtu anaweza kufanya labda uwage umeshatafuta mtaji ambao unaweza ukafanya biashara kwenda Zambia au Kongo Kasumbalesa, labda ndio hiyo hapo. Maana yake hamna biashara ndogo ambayo kiukweli umeendesha bajaji au kwenda kufanya biashara ndogo ikakuletea faida. Ni swala ambalo haliwezekani.
Ya. Nifunguka na fursa za kitaa ndani ya kipindi cha ndani ya Mbwile JTV. Nifunguka na fursa za kitaa. Kuna kitu nataka nikuulize. Vipi, haujawahi kukosana na bosi labda?
Makosano yapo mengi sana unajua. Yaani makosano mengi yako mengi sana na bosi. Siwezi mtu aweze akakupa tu bajaji hapa ukawa unaendesha bajaji ukamaliza hata miezi 6 bila kukosana na bosi. Ni swala ambalo haliwezekani. Unaona? Kwa sababu kipindi kinachofika, kwa mfano ikipiga kipindi cha mwezi wa 12 Hela huwa zinasumbua sana. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta unaenda kumwambia bosi, hapo mimi najua hapo ndo mnakuja mnakosana. Unamwelekeza mtu anashindwa kuwa muelewa, mnakosana na mtu inabidi umpe tu chombo chake.
Vipi bosi akipanda bajaji wakati wewe upo kazini, analipa hela au anaingia bure?
Hapo wanaingia bure kwa sababu uwezo.
Kwa nini anaingia bure?
Mimi nadhani labda ni kutokana na ile aibu tu ya kumdai mtu hela.
Watoto wa mabosi pia.
Watoto wa mabosi. Tunawabeba tu bure kwa sababu sisi tunajua kabisa ni imani ya kulinda kazi.
Jamaa anajitetea. Wewe hujaidai hela kwa bosi?
Hamna, sijawahi hata siku moja.
Hata ndugu zake akikutambulisha hao ni ndugu zangu, ukiwaona vipi unawakwepa, unawakimbia au inakuwaje?
Yaani ni mimi, yani mtakavyoamua mimi naweza nikawakimbia au nikawabeba. Ni maamuzi ni ya kwangu mimi.
Vipi wewe ukiona ndugu zako pale unawabeba kwenye bajaji au inakuwaje?
Ndugu zangu. Mimi ndugu zangu lazima niwabebe. Kwa sababu sidhani kama kuna kitu ambacho naweza nikaingilia kikubwa sana. Kama nawabeba hapa kutoka hapa hadi mjini, sidhani kama kuna kitu naweza nikaingilia kikubwa sana.
Haujai kutana na ile hali unakutana na bosi wako, alafu anawajua ndugu zako, anakuta umewajaza kwenye bajaji. Alafu na wewe labda naye yupo pia kwenye bajaji, inakuwaje?
Mimi nadhani yeye anachoangalia ni malengo. Mimi nadhani anachoangalia ni malengo, sababu hawezi akawa ananiuliza mbona ulipakia ndugu zako kwenye bajaji yangu. Basi hiyo ni itikadi nyingine. Unaona?
Kwa kijana yote ambaye anataka kuendesha bajaji unamshauri nini labda pia?
Mimi namshauri. Mimi cha kumshauri tu, yani kijana yote kuendesha bajaji sawa, unaweza ukaendesha bajaji. Ilhali tu uzingatie sheria za barabarani. Basi, na ukiwa na malengo, bajaji unatoboa tu.
Yalikuwa ni maneno ya kijana wa Kitanzania ambaye ameamua kufunguka na fursa za kitaa kwenye swala zima la kuendesha bajaji. Vijana wapo wengi sana, kaka zangu wapo hapa pia. Kama unavyoweza kuona shughuli zingine zinaendelea hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mbwile JTV. See you next time.